Katika Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam kapiga mfano. Unajua Mtume kama alipiga mfano, mfano ina maana yake, natakiwa watu awe makini.
Ndio.
Mtume sema anasema mtu katoka safari mbali sana, kachoka, ana vumbi, nywele yake temtem, yani kachoka, safari mbali. Huyu anatakiwa mtu nini?
Pole.
Anatakiwa apate msaada, sio? Maana yeye sio mwenyeji, katoka safari mbali sana, kachoka sana. Umeelewa vizuri hapa? Alafu natakia msaada, alafu anyanyue mkono juu, Mungu anamwambia, "Ee Mungu nipe, nipe." Mungu anasema, Mtume anasema sallam, Mungu anasema hawezi kukubali dua yake, haikubaliki. Kwa nini? Mtume anasema yeye babake amlea katika haramu, chakula na kula ni haramu, nguo anavaa ni haramu.
Allahu Akbar.
Mtume anasema fa anna yustajabu la, hii itajibiwa vipi dua yake? Sasa wazazi wengine nawaambia mimi, tulishe watoto wetu kitu halali, manake waghudhiya bil haram, kuja hivi ni baba yake kamlisha katika haram. Waghudhiya bil haram fa anna yustajabu, famat'amuhu haram wa mashrabuhu haram, kitu anakunywa ni haram, anakula ni haram, wa malbasuhu haram, kitu amevaa ni dhulma, na yeye babake amlea na mama yake katika haram. Mtume anasema vipi Allah atamjibu dua yake? Hii kwanza, taka dua zake kubalike, kitu anakula awe halali. Hii hadithi iko wazi. Katika muda Sheikh Abu Fatma, mtu atafute dua inakubalika usiku manane, Jumatano baada dhuhur mpaka asri, iko hadithi inasema ni dua ina makbul. Wakati mvua inyesha, Jumaa baada al-asr mpaka al-maghrib inakubalika. Na mtu wakati amefunga hata som sunna kabla hajafuturu au wakati anafuturu, dua yake inakubalika. Na dua mzazi kwa mtoto, Mtume anasema inakubalika sallallahu alaihi wasallam. Vile vile yuko dua mtu maskini ambaye yuko hali yake dhaifu hal, umemsaidia hapo wakati unamfurahisha, unampa kitu kuombea Allah subhanahu wa ta'ala, umemfurahisha, hii dua inakubalika. Maana naam, maskini kwamba mfano wa Sheikh kaja kwako mtu ambaye dhaifu, kwamba ndio 60,000 kodi nyumba, wewe umetoa memba, hajategemea.
Yeye maskini akiomba ama wewe ukiomba?
Basi kawaida tunampa 500 500, sio buku 500 1000 tunampa sisi, unajua hiyo. Lakini 60,000 memba alikuwa anategemea ile kumshtua hivi, na yeye yuko anastahiki ibada, dua yake kwako inakubalika.
Akikuombea, asipotaka kuombea tunakushukuru kaka.
Naam, naam, naam. Yeye lazima kufurahi kwake, hata haja kuombea kushukuru, yani umempa faraja, man faraja an mu'min, sio kuja hadithi, umefaraja mu'min. Sasa Mtume katika hadithi anasema upato, je, unajua nyinyi Allah anakupeni riziki kwa watu wanyonge kumsaidia na kupa riziki. Wa hal turzaquna illa bidhuafaikum, hadithi sahih. Unajua nyinyi Allah anakupa riziki ziada kwa ajili wanyonge, unamsaidia Allah anakuzidisha. Sasa wanyonge hao usimdharau, riziki unapata wewe kupitia hao dua zao na kumfurahisha. Naam.
Asante sana Sheikh.